Alafu ukiumwa unasema Mungu ameruhusu, Mungu amenipiga. No, Mungu hawezi kumpiga na ugonjwa mtoto wake ambaye anampenda. No, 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 no. Mungu anapiga wakaidi na sio yeye ambaye analeta.
God strikes the arrogance.
No, Mungu anachokifanya alifanya kwa Farao kipindi kile na watu wake, kwa sababu walikuwa wakaidi katika kauli yake.
He did it to Pharaoh that time and his people.
Magonjwa anayeleta ni Ibilisi, ndio anayesababisha.
Sicknesses, one who brings them is the devil. He's the one who causes them.
Na kwa nini anapata nafasi?
Where does he get the chance?
Mwanzo yalikuwa yanapata nafasi kwa sababu ya dhambi.
Because of sin.
Ndio maana ilibidi ije neema ya kusamehewa dhambi.
That's why grace had to come. To be forgiven sin.
Alikutukomboa kutoka katika nguvu za giza na kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi.
He redeemed us from the powers of the darkness.
Lengo la kupata msamaha wa dhambi, kwamba kama dhambi ndio ambayo ilikuwa kigezo, kikwazo cha mtu kuumwa au kufa, basi kupitia Kristo Yesu aichukue dhambi, huyu mtu asiumwe wala asife.
The purpose of getting the forgiveness of sin. If sin was the condition,
Kwa nini? Kwa sababu chanzo hakipo. Ndio maana waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24, maandiko anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake pale juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
and that is why the first book of Peter, chapter 2, verse 24.
Angalia, kwa nini alikuwa crucified?
Kwa nini alisulubishwa?
Kwa nini ilibidi apigwe?
Why had he be beaten?
Lengo kwa sababu ya uponyaji wetu.
The purpose is for healing. Happened in his body.
Ni maandiko aseme kwa kupigwa kwake, kwa sababu magonjwa yanawapiga watu, yanapiga miili ya watu. Kwa alipigwa yeye ili wewe ugonjwa usiweze kukupiga.
Because sicknesses, he was,
Kama chanzo kilikuwa ni dhambi, basi dhambi yeye amekuja ameichukua.
if the source was sin, he had taken sin.
Okay, nipe sababu nyingine ni hipi sasa?
Give me other reason then.
Ngoja nikwambie sababu nyingine ambayo mtu anaweza akawa ni believer, muamini, alafu bado labda akapata attack au akapata shambulizi au wakati mwingine ni kwa sababu ya kutotii sauti ya Mungu.
Let me tell you. Other reason that a person can be a believer and still get attacked. Other times it's not obeying the voice of God.
Sema kutokutii sauti ya Mungu. Yes, kutokutii sauti ya Mungu au kutokutii maelekezo ya Mungu.
Not obeying the voice of God. Or not obeying instructions of God.
Au mtu anaweza akawa amejikwaa kwa namna hiyo, maana yake akatoa nafasi halafu akawa hajatengeneza.
A person might stumble that way. He might give chance and not amend.
Ameshindwa kuitii sauti ya Mungu alafu hajatengeneza na Mungu.
He failed to obey the voice of God and failed to amend with God.
Maandiko yanazungumza sana kuhusiana na hofu ya Mungu.
The scripture speaks of the fear of the Lord.
Fear of the Lord au kumcha Mungu.
Hofu ya Mungu. Or to fear the Lord.
Maanake kuwa na hofu ya Mungu ni kupenda kuisikia sauti ya Mungu na kufanya kama ambavyo sauti ya Mungu inaelekeza.
To fear the Lord, it is to love to hear the voice of God and do accordingly to the voice of God.
Maanake ukienda kinyume alafu usipojua kwamba umeenda kinyume na Mungu na haujatengeneza, inaweza ikawa pia ni lupu kwa adui. Maandiko anasema katika Methali sura ya 3 kuanzia mstari wa 5 kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Maandiko anasema mstari wa 7, usio mwenye hekima machoni pako mwenyewe, mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mifupani mwako. Come on. Methali 3:7, 1 2 3, soma soma, Usiwe mwenye hekima machoni pako, Mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Ukajiepushe, maana kumcha Bwana na kujiepusha na ni kujiepusha na.
Uovu. Uovu.
Unapofanya hivyo nini kinatokea?
When you do that, what happens?
Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Now you see it.
Sasa mnaona
Alafu angalia kumcha Bwana ni nini? Methali 8:13 umefika eh? 1 2 3 some soma
kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Fear of the Lord. Unaposema fear, what is fear of the Lord? Hizi ndio characters zake.
Hofu ya Mungu ni nini?
Characters za mtu ambaye ana hofu ya Mungu.
Tabia of the person who fears the Lord.
Hizi ndi tabia zake hizi. Maana anatakiwa enende katika hizi.
These are his characters. He must walk in this.
Na angalia sasa, kumcha Bwana ni kuchukia uovu wa aina yoyote ile.
Any kind of evil.
Manake usipouchukia ukauendekeza, unasababisha pia unamkaribisha ibilisi akupige na magonjwa. Kiburi, na majivuno, na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Manake hivi vitu vyote hivi akiviendekeza mtu, manake anampa nafasi ibilisi.
All these things, these.
Ukiachukia haya ambako ndiko kumcha Bwana.
When you hate these, where it is the fear of the Lord is,
Rudi kwenye Methali 3 inasemaje unapomcha Bwana?
go back to what Proverbs chapter 3 says.
Methali sura ya 3 tumeona kwamba nini kumcha Bwana? Kuna mambo ambayo yanatakiwa yaonekane kwako pale unaposema kweli mimi namhofia Mungu, nina hofu ya Mungu, ninamcha Bwana. Umeona hapo kiburi, Kinywa, uchunge maneno yako, nini unazungumza. Mara kwa mara unapenda kutamka magonjwa, mara kwa mara unapenda kutamka oh mimi naumwa, oh unakiri madhaifu. Kwa nini usiumwe? Alafu ukiumwa unasema Mungu ameruhusu, Mungu amenipiga. No, Mungu hawezi kumpiga na ugonjwa mtoto wake ambaye anampenda. No, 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 no. Mungu anapiga wakaidi na sio yeye ambaye analeta.
God strikes the arrogance.
No, Mungu anachokifanya alifanya kwa Farao kipindi kile na watu wake, kwa sababu walikuwa wakaidi katika kauli yake.
He did it to Pharaoh that time and his people.
Hawakupenda kuisikiza sauti ya Mungu kupitia Musa na Haruni.
They didn't hearken to the voice of God through Moses and Aaron.
Ndipo Mungu aliruhusu Ibilisi apige Misri na Farao kwa mapigo mbalimbali ya magonjwa.
It is when God allowed the enemy to strike Egypt and Pharaoh.
Sasa sio Mungu ambaye alileta. Mungu alichofanya aliondoa ile coverage.
God just removed the coverage.
Mungu aliondoa ulinzi, yakawa yanaingia, yanapiga, yanapiga, na alifanya vile kwa kusudi lake maalum.
They entered and struck. He did that with his own purpose.
Utaniambia mbona Paulo aliumwa? Hujui kwa nini aliumwa?
You do not know why he fell sick.
Paulo majivuno yalianza kuibuka kwake.
Pride came unto him.
Alivyofanya vile akatengeneza njia.
When he did that,
Maandiko anasema mjumbe kutoka kwa Ibilisi, sio kwa Mungu. Sio Mungu ambaye alimpiga Paulo na ugonjwa.
not God who struck Paul with the sickness.
No. Wakorinto wa pili hiyo sura ya 12 inasema hivyo.
2 Corinthians chapter 12 says that
Anasema mjumbe wa Ibilisi akanipiga na alipewa mwiba katika mwili wangu.
a servant of the devil struck me.
Angalia tatizo nini? Anasema ili nisipate kujivuna kupita kiasi.
What is the problem?
Manake alishaanza kujivuna.
He began to pride himself.
Hello.
Hello.
Sasa majivuno ni kumkaidi Mungu, kwa sababu Mungu anapenda wanyenyekevu.
Pride. It is to go against God because God loves the humble.
Maandiko yanasema Mungu anachukia wajikwezao, anapenda wanyenyekevu. Mwenye kunyenyekea Mungu ana kawaida ya kumuinua na kumpandisha.
One who humbles, God lifts them up.
Hapendi prouding, hapendi majivuno.
He doesn't love pride.
Hello, manake kwa kufanya hivyo tu umempinga Mungu, umeenda kinyume.
Hello. By doing that, you have gone against God,
Tayari ni wewe mwenyewe umefungulia, sio kwamba Mungu amekupiga, ni wewe mwenyewe unafungulia mlango sasa kwamba Ibilisi unaweza kunishambulia. Akapigwa mjumbe wa shetani, sio wa Mungu, mjumbe wa shetani.
the servant of the devil.
Manake Mungu alichokifanya alikaa pembeni kidogo, aliondoa ile coverage kwa Paul.
What God did, he removed the coverage to Paul.
Na kwa nini alifanya vile?
Why did he do that?
Lengo asiendelee kujivuna kupita kiasi.